Kwa wale ambao wamekuwa wakijua Kenya imekuwa ikitrend dunia mzima kwa sababu ya mambo ambayo yalifanyika na Mrasia. Na pastor, kama umekuwa ukifuatilia mtandao, this is one of the girls ambao walikuwa pale na Mrasia, na amesema sijui mimi nitawaacha, tafadhali naomba tu niwaache wawili hivyo uendelee na yeye, ndio hata ukimpea pesa vile ulipea Marion isisemekane mimi ndio manager, si ndio Marion?
Ni ukweli.
Thank you so much, asante sana. Treasurer wa kanisa, mimi sipendi mchezo mingi, niletee bili yangu ya mafuta. Sawa sawa. Aya, asante sana. Na sisimami kiti yoyote mimi.
Yeah.
Yeah.
Wewe acha sitangaze.
Oh, Marion huyu unajua sasa hii mko na majina mingi. We ni Marion, ni Choice. Ametoa ya mafuta. Upewe hiyo mafuta ama maji?
Maji.
Oh, sawa sawa.
Amelipia wawili, atapewa maji.
Oh, thank you so much. Haya.
Wangapi wanakumbuka yule Mrasia ambaye alikuwa anachukua wasichana na lala na wao? Wangapi waliona huyu msichana? Nao umefikiriaje kuja kunitembelea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So when Pastor Kanyari aliniita, I accepted and I honored his invite kwa sababu ni mtu wa maana kwenye society na ameshikilia wengi, amesaidia wengi, ametransform wengi. And when God anoints someone, you have to obey, kwa sababu hata David alipitia kwa anointed man of God. Every great person passed through anointed man of God, and that's why I'm here today to honor in his invite.
Amen.
Thank you.
Amen.
Thank you for the hospitality. Nikiingia mliona nilikuwa na wasiwasi, naogopa, sitaki kuingia. I am not usually a very church person, lakini nimejikakamua na I'm here today.
Na ukafeel uko home sasa.
Yes, nimefeel at home by the way na nikatulia. So I thank you. Thank you for the ministering. Umenisaidia pia.
Amen. Hiyo mahubiri imekusaidia.
Yes, through the word. Yes, ndio inanipea courage kusimama hapa.
Thank you.
I was honestly afraid. Nilikuwa nishaenda home. But thank you for the encouragement and preaching.
Kai.
I'm sure una shepherd a lot of people here, including myself.
Thank you. Very true.
I feel blessed.
How did you end up kwa mikono ya Mrasia? How?
Well guys, as mnaona I'm a young girl, niko dating stage, niko stage ya kujuana, niko stage ya kutongozwa, kukatiwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo it was just another boy talking to me, na hivyo ndivyo nilimsikiza. Just like any other young man ange approach a young lady out there, that what happened, honestly.
Very true. Yeah, hata mimi nilipojua bibi yangu nilimkatia hivyo tu, likatiwa na Mrasia.
Ndio.
Hauko unajua ya kwamba uta end up kwa mtu mbaya.
Ndio.
You only thought he's a good man, lakini finally unakuta kumbe yule mtu alikuwa anataka kuteka advantage yako.
Yes. Kunirecord ndo a trend kwao.
Ndiye trend yake kivyake.
Yes, yes.
What work do you do? Unafanya kazi gani?
So guys, niko shule and I'm a law student now, nafanya content. I'm a fashion stylist. Mimi honestly, hata kama ni business, hata kama ni my future plans, it will be in the fashion industry. Nikuwe nauza vitu za urembo urembo. Right now the beauty industry is growing na kila msichana anataka kuwa na nguo nzuri, makeup, hair. Kwa hivyo nataka sana ni direct all my passion towards the fashion industry, nifungue something to do with fashion and beauty.
Wow, that's good.
Yes.
Na ungetaka kanisa ikusaidia na nini? Kama ni sisi tungetaka tukusaidia na nini?
Well, probably to start a business. Ndio niache pia kuwa na time ya kuwaste, kuenda kumsikiza.
Ya wanaume na kurest.
Unajua pia ukiitwa na una kazi ya kufanya, ukikutana na yeye na una kazi ya kufungua kesho, probably you just go.
Unaenda.
Tunasemanga idleness, tunasemanga is a devil's kitu kama hiyo.
Idleness is an empty mind, the devil workshop.
An idle mind is a devil's workshop.
Very true.
So ukiwa busy, nikiwa pale najua niko na ka business kangu nafungua kesho, hata mtu akiniita dates nitamwambia of course not, I'm at work and I'm going to my business tomorrow. Kwa hivyo muda mwingi hakuna.
Sasa biashara ya kama nini mfano?
Kwa mfano, probably a beauty shop ikiwa hata na ka M-Pesa ama beauty shop iko na everything ladies need, kutoka nywele, hizi sunglasses, hizi makucha, to dresses, to supu, just a beauty shop yenye ina cater to ladies.
Nguo.
Hiyo nayo I'm sure every day I will make money from it, kwa sababu hakuna mrembo hataki tukucha, tunywele, tu makeup.
Wow, that's good.
Hata ule ako broke anataka lip gloss ya 50, niko nayo. Ule ako rich anataka nywele ya 500, niko nayo. Huyo anataka dress ya 700 thou, niko nayo. So I want a beauty shop to cater across the rich and the poor women.
Wow.
Yes.
Sawa. Saa hii sasa now you are my friend na tutaenda kwa ofisi tutakula lunch pamoja na alafu tutaongea ongea zaidi.
Yes. Yes.
For now nitakupatia 30,000.
Oh my God.
Alafu hiyo biashara unataka nitakufungulia.
Oh my God.
I will do that for you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Oh my God.
Thank you. Don't worry, that's small.
Guys, thank you to your pastor. Unajua what he said here, hata Yesu alisema endeni kwa hiyo fish mtoe pesa mlipe kanjo. I like him because ako practical. Hawapreachi pekee, ana the practical part waumini wake. What do you need? Hauna school fees? Shika. Si kuombewa pekee. So I like him because he's practical. And actually ndo the first church nimeona ati unapea your community money. Mimi pale pengine naonanga tu unaombewa unaenda. But you're practical. Unaambia mtu enda kwa ile samaki, toa coin, lipa kanjo.
Amen.
Yes,
Si unaona TikTokers wote wako huku.
I'm blessed and thank you for taking.
Ama we si mtu ya TikToker by the way.
Nataka sasa pale business yangu itakuwa ni kila siku niko TikTok na advertise, nasema Kanyari did this.
Uko online.
Amen.
Wow. Which
Amen.
Yes, guys.
phone do you have? Uko na simu gani?
Niko na kasi ya, atki.
Kasimu fani. Now you are supposed to have, hata hii mambo imetokea, you must have a good phone.
Yes.
We shall talk that.
Thank you.
Amen.
Thank you.
Thank you. Sawa, gojea like 10 minutes manager wangu alete hiyo 30,000 alafu nikupatie.
I'm honored.
Thank you.
I'm honored a lot, guys. Na
Unaishi wapi?
Juja.
All the way from Juja.
Yes.
Wow.
And I'm really honored. Now thank you for taking care of others as well. Thank you.
Nyawira wakamata. Na baby. Chosen Records. Nina hofu nikiona watu wengi wakinitusi mitandaoni kila siku, sipumziki, ni majonzi yaliyofanyika, siyo kupenda kwangu, ila nilikuwa natafuta riziki. Nifanye nini Nyawira wanielewe? Nifanye nini Nyawira wakamota? Ila mimi nina shukurani kwa Kanyari, nina shukurani.
Asante. Sasa huyu Marion aliniomba, nilimpatia 50,000 lakini aka.